Niko na Mwasiti akiwa amekuja hapa kwenye mazishi ama msiba wa Godzilla. Unafahamu yeye ni msanii lakini vile vile ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na ni watu wa karibu wa Godzilla. Habari yako kwanza Mwasiti?
Salama kabisa mwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Alhamdulillah.
Watu wengi leo ambao wamekuja hapa labda wamepata taarifa hizi kwa namna tofauti tofauti. Kwa kwao ilikuwaje?
Mimi kwangu mimi na mtindo wa kukimbia asubuhi kufanya mazoezi, na ninafanya mazoezi. Kwa wakati nimetoka kufanya mazoezi alfajiri, nimerudi nikakuta simu yangu ina missed call nyingi kidogo, nikaogopa kidogo, najua ya asubuhi afu unakuta watu wengi wamekupigia. Mtu wa mwisho kumuona kwangu alikuwa DJ Choka. Kwa hiyo nikampigia Choka kwanza. Choka kuna nini? Akaniambia, wewe hujui kitu? Nikamwambia kuna nini bwana? Ah bwana Mwasiti, mimi siwezi kukwambia. Nikamwambia wewe niambie tu. Akaniambia Godzilla amekufa. Sijawahi kupata, unajua kuna ule mshtuko hivi unaupata mpaka unasema Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba. Nilishtuka kiukweli, yani nilishtuka sana. Iliniua nguvu kidogo. Kwa hiyo pale ndo na mimi sasa nikaanza kupigia simu watu wengine na wauliza. Yani nilikuwa kama simuamini Choka. Kwa hiyo naanza kupigia fulani. Hivi eti mwasikia kweli ni kweli? Kila mtu ananiambia kweli, kweli. Kwa hiyo obviously utachanganyikiwa. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kupokea taarifa ya kifo chake.
Wewe mbali na kuwa na ukaribu na Godzilla umefanya kazi yake, kazi ya mwisho ambayo mlifanya na Godzilla ya First Class na ni wimbo mzuri sana. Hebu niambie kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka, kwa sababu tumeona leo kuna watu wengi wamekuwa wakishare message za mwisho ambazo walikuwa na chat na marehemu. Zile inaonekana ni mtu ambaye alikuwa na chat sana na watu kabla hata ya umauti wake kumkuta. Kwa kweli ikoje?
Kama first class nakumbuka walikuwa wote marehemu wote wawili, na tunamwongelea Pancho ya namwongelea Nazizi.
Na Pancho.
Wote wawili tulikuwa na studio, nakumbuka tulikuwa tuna enjoy na nini, na nakumbuka kitu muhimu aliniletea yogurt. Kile kikopo kidogo kile cha yogurt. Wewe unapenda sana mtindi wewe, nimekuletea mtindi dadangu. Kwa hiyo akanipa ule yogurt, kwa tunakula huku tunaendelea kufanya session yetu iendelee. Nakumbuka hicho ndio kitu ambacho nilikuwa tuko studio. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anapenda ukienda kufanya kitu chake, yani anakutreat as if, yani sio kwamba anakujua sana, anakutreat kama vile ambavyo unapaswa kuwa treated. Yani anataka ukienda studio una enjoy kwa studio na yeye, unamchukulia yeye kama pia mwanamuziki mwenzako. Yani sio kwamba mimi na yeye tunajuana basi tumeitana studio. Yani Zizi ana kitu cha kipekee kimoja kikubwa sana alikuwa nacho. Alikuwa nacho kitu kipekee kimoja kikubwa sana. Zizi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa na maumivu yake. Kitu ambacho labda watu wengi ama watu wengine ambao tunao sasa hivi hawawezi kuwa nacho. Umeelewa? Zizi alikuwa na uwezo wa kukaa na maumivu yake, kila mtu amdefine anavyotaka yeye, lakini yeye binafsi alikuwa anajua kwa nini nayaweka maumivu yangu yabakie kuwa yangu. Ni hicho kitu ambacho mimi nimejifunza sana kwa Zizi. Niwe mkweli ya.
Wengi wamekuwa wanaongea kwamba na tumeona idadi kubwa ya wasanii wengi wanaopoteza maisha wamekuwa nyuma zinabaki lawama kwamba walikuwa wanahitaji msaada lakini hawakusapotiwa. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu wa Zilla, nadhani unamfahamu sana Zilla vizuri zaidi kuliko sisi pengine tunayemuona nje. Hilo unalizungumziaje?
Yeah, si ndo narudia pale pale, unajua Zilla alikuwa labda alikuwa anahitaji msaada, lakini alikuwa hataki kuongea kwa watu kwamba anahitaji msaada. Yeye alikuwa anaamini, nafikiri kwamba watu wengine wanaona kwamba yeye anapitia njia gani ambayo obvious mtu yoyote ambaye anaona atasema nafikiri tunahitaji kufanya kitu fulani, unanielewa? Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri natamani marehemu angekuwepo angeliongelea yeye mwenyewe binafsi. Unajua moyo wa mtu anaujua mtu mwenyewe. Mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mimi wakati naongea naye vitu vingi hajawahi kunilalamikia fulani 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 hawanipi support. Lakini amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anasisitiza sana upendo kuliko kitu chochote. Tunabidi tupendane jamani, inabidi tupendane. Kwa obvious wewe ni mtu mzima unaelewa mtu akikwambia tupendane, umeelewa ya. Hicho ni kitu kikubwa ambacho yeye alikuwa ana insist sana kuliko kusema naomba support. No, no, no. Alikuwa ni mtu ambaye tupendane Mwasiti jamani, tupendane, maisha yetu ndo haya haya bwana, tupendane. Kwa hiyo Mungu ana mipango yake, Mungu ana mipango yake.
Sawa, Zilla akaacha mtoto na tumeangalia taarifa zilizokuwa tunapata kwamba familia ya Zilla sio kwamba ina uwezo mkubwa kihivyo. Labda kwa nafasi yako Mwasiti, unafikiri labda kuna umuhimu kuhamasisha hata wasanii wenzako labda mkafanya kitu kwa ajili ya familia iliyobaki?
Nafikiri hiyo ni swala la familia zaidi, kwa sababu yule mtoto ana mama yake, na mama yake naamini mimi ana So far mamake ni dada ambaye anafanya kazi, kwa naamini labda yeye mwenyewe binafsi aseme kwamba mimi nafikiri nahitaji support kutoka huku na huku na huku, lakini nafikiri ni la familia zaidi. Familia wao wakisema nini, tunaweza tukaangalia jinsi gani tunaweza tukalifix, lakini kama familia wao wanaweza kulihandle ni kitu kizuri pia zaidi.
Mwasiti, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Shukran sana jamani, shukran.
Okay, nilikuwa nazungumza na Mwasiti, mimi naitwa Chris Favors. Bado tupo kwa Godzilla kwa ajili ya kukupa kinachoendelea kwenye msiba huu ambao nadhani watu wengi leo wameguswa, wanaona kama umepita kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiposti na kujaribu kushare hisia zao kuhusiana na kifo cha Godzilla. You already know.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.